Nimeguswa sana na nimefurahishwa sana na nimejifunza sana kama mwanamama, kama ni mlezi, kama mfikishaji ujumbe katika jamii. Wakina mama wa SMV mmefika hatua kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu kwa malengo yenu na malengo yetu, SMV kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuja kufikia kuwa hospitali kamili. Safari sio ndogo, mimi naamini. Safari kama hii mpaka leo kufika hapa ni safari kubwa sana.
Naam.
Maana tumetembelea vyumba vyote vinavyohusika katika hospitali. Lakini tulipofika kwenye chumba cha upasuaji tulishindwa kuvaa uniform kwa sababu kuna uniform chache ambazo za madaktari, za ziada zilikuwa hakuna. Sisi kama wakina mama wa JUAKITA, kilio hichi tumekisikia, tutakaa chini tujue tunafanyaje katika kusapotiana swala hili la nguo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo katika kutembezwa vinahitajika. Wakina mama wenzangu tuliokuwa majumbani na sehemu mbalimbali, naomba tuitizame kwa jicho kubwa sana SMV Health Center. Imejitoa, imeamua na imetia nia, na nia imewezekana mpaka kufika hapa. Tunasema mtoto sasa ameshakuwa bale ama amekuwa mwanamwari, au sio jamani? Kazi nzuri kina mama, nzuri sana. Natarajia na sisi wanaJUAKITA tutafika hapa.
No.
Na nyie ndio mtakuwa walimu wetu Mimi nilikuwa sijui hospitali ya SMV Baada ya kuja kuniambia ndio nikajua kumbe kuna hospitali ya SMV.
kabisa. sana.
Nikasema hapana, siwezi kukaa. Kabla ya tukio nikajue sehemu hiyo ya SMV iko wapi. Unaendaje kwenye shughuli kabla hujajua sehemu ya shughuli? Toa wito kwa sababu haya ni matembezi ya hisani kwa kuazimisha miaka 10 ya SMV. Wakina mama wajitokeze kwa wingi tuweze kufanya haya matembezi ya hisani. Huo ndo wito mkubwa sana, kwa sababu watakapofika watajua nini maana ya SMV na watakapofika watajua SMV inafanya kitu gani.
Yes. Jina naitwa Khadija Saidi Mataka. Mimi ni katibu wa mwenyekiti na pia ni makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni JUAKITA chini ya BAKWATA. Nipende tu kusema kwa kweli siku ya leo nimefurahishwa sana na huu ujio wetu wa kuja kuitembelea hii SMV, kwa sababu katika vitu ambavyo kiukweli ndani ya moyo wangu vilivyokuwa vikiniumiza ni hili jambo la wakina mama kuhudumiwa na madaktari wa kiume. Mnaelewa, tunakuwa hatuna stara. Lakini leo hii kwa uwezo wa Allah SMV wameweza kulitekeleza hili jambo. Kiukweli mimi nawapongeza sana zaidi ya sana, kwa sababu watu wengi mtakuwa mmewafanyaje, mmewafikishia huduma yenu. Kuna wamama wengi wanalalamika kuhusu hili jambo, lakini leo hii SMV ipo, manake tushaokoka katika lile jambo ambalo tulikuwa tukilipinga. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aweze kuifanikisha hii SMV ifike mbali kama hivyo wanavyosema wenyewe, iwe hospitali kamili. Na sisi inshallah JUAKITA chini ya mwenyekiti wetu Bi Mariam Mtambo tutafanya promo ya hali ya juu. Mama wa JUAKITA tuwe kwa wingi katika kusapoti haya matembezi ya hisani. Na pia nimefurahi katika matembezi yetu ndani ya hospitali. Hospitali ina vifaa vyote, vichache ambavyo ndo havipo, lakini kiukweli iko sawa na madaktari wako vizuri, wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo nitoe wito kwa kina mama wa Kiislamu na ambao si Waislamu waje SMV kupata huduma. Wana huduma bora ambazo zinapatikana katika kituo hiki.
Kwa jina naitwa Wema Baraka Kilongola, ni manager katika SMV Hospital. Na ndugu wa na jamii, kama mnavyojua tarehe 7 mwezi wa 8 2022 kutakuwa kuna matembezi ya kina mama. Kuna matembezi ya kina mama hapa Dar es Salaam. Ningependa kuwakaribisha sana kina mama kushiriki katika haya matembezi, kwa sababu lengo la matembezi haya ni kufanya fundraising, maanake kufanya contribution ya kuweza kukikuza hospitali yetu.
Hospitali yetu kama alivyoeleza Madam Jamila, tunadili na wanawake na watoto tu. Kwa hiyo tunahitaji watu waweze kujitokeza kutusaidia vifaa na kuongeza huduma zaidi, tuboreshe iwe katika miongoni mwa hospitali nzuri na ya kimataifa kuhudumia wanawake tu.